Amma ba'du, fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nguzo ya mafanikio katika maisha yetu ya dunia mpaka maisha ya akhira ni taqwa Allahi tabaraka wa taala, ni kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo tunaangazia wajibu namba 6 katika wajibu wa waumini Waislamu, na huu ni wajibu mpya kabisa, nao ni wajibu muhimu kabisa, wajibu wa kuihudumia jamii, wajibu wa kutoa huduma kwa jamii. Ndugu zanguni katika imani, tunapozungumza huduma tunakusudia kutoa msaada wa hali na mali ili kuwapunguzia Waislamu na jamii kwa ujumla kasi ya ugumu wa maisha kwa Muislamu mmoja mmoja na kwa mijumuiko yao, ili wapate kudumu katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaepusha kutumbukia katika ibada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya uduni wa maisha yao. Ndugu zangu katika imani, kuhudumia jamii kwa kuanza na Waislamu kisha jamii nzima kwa ujumla wao ni miongoni mwa majukumu makubwa kabisa yanayowawajibikia Waislamu. Ndugu zangu katika imani, kufanya hivi tunakusudia ni pamoja na kutatua changamoto za maisha ya Waislamu katika mambo ya msingi kama vile chakula, mavazi, masuala ya afya, elimu na mengineyo. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi hali walizonazo Waislamu katika ulimwengu tunaoishi, lakini miaka inakwenda inapita, inaonekana kama vile hatuna mwongozo katika Qur'ani wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotuelekeza namna ya kushughulika na masala haya yanayowakabili Waislamu na jamii kwa ujumla wake. Jambo hili napenda kusema kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye kidogo na kikubwa waunganishe nguvu zao za pamoja za vipato vyao katika mpango maalum wa kukabiliana na changamoto za kimaisha miongoni mwa Waislamu. Hatukusudii tu yule ambaye anafikiriwa kwamba anaweza kuwa nacho, lakini hata yule ambaye amepewa kidogo anatakiwa awaze na apate hisia za namna ya kukabili hali mbaya inayowakabili Waislamu. Vizazi vinavyoibukia vitakuja kujikuta vinatumbukia katika shirki ya kuabudu dunia na wakaondokana na ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hali hiyo wanaikuta kuanzia wazee wao mpaka rika la vijana wanaokwenda kuzeeka. Ndugu zanguni katika imani, msingi wa kiroho katika imani ya Kiislamu ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na tauhid, kuwa na imani ya dhati juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguzo zote za imani. Lakini katika upande wa matendo, kipengele nyeti kabisa ni kuwa na tabia njema, kuwa mnyoofu katika Uislamu, lakini pia kujipamba na tabia njema, yani kuwa na akhlaq.
Tabia njema, lakini pia kuwa na huruma. Kuwa na huruma na hali inayowakabili waja wa Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu. Ndugu zanguni katika imani, tunasoma katika historia, moja katika mambo yalimfanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam afikirie mpaka kuhama nyumbani kwake, aende akakae pangoni akitafuta msaada wa yule aliyeumba mbingu na ardhi, ilikuwa sio lingine, ilikuwa ni huruma. Huruma kwa mambo yanayowakabili wanajamii. Allah subhanahu wa ta'ala akauita ni mzigo mzito unaokaribia kuvunja mgongo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anamuuliza Mtume katika historia, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Je, Muhammad, hatukukupanulia kifua chako? Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, tukakuondolea mzigo wako mzito. Alladhi anqadha dhahrak, uliokaribia kuvunja mgongo wako. Wa rafa'na laka dhikrak, hatimaye tukanyanyua utaji wako. Kisha mwambia fa inna ma'al usri yusra, dhiki huwa ni pamoja na faraja. Kisha Allah akarudia, wala sio kwa bahati mbaya, inna ma'al usri yusra, hakika dhiki huwa inaambatana pamoja na faraja. Kilichokuwa kinakaribia kuvunja mgongo wa Mtume halikuwa gunia la mkaa wala gunia la tende, lakini ni msongo wa mawazo aliyokuwa anaupata kwa ajili ya jamii yake. Anawaza ila mata, hali hii itakuwa mpaka lini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajapata utume, analala, anaiwaza jamii, anashtuka. Bibi Khadija mke wake anamuuliza Muhammad, una shida gani? Kwa nini unashtuka usiku? Katika kutomtia simanzi akawa anapotezea, lakini bado Bi Khadija anaiona ile hali. Bi Khadija alikuwa ni mke, lakini alikuwa pia ni mlezi. Amwambia, una shida gani? Hebu nifahamishe, umepata tatizo gani? Anasema, mchana kuna sehemu nilipita nikakuta watu wanaadhibiwa na mabwana wa mji huu, nikakuta watumwa wanateswa. Yale mateso kila nikilala yanazunguka, yanapita katika kichwa changu, inanifanya mimi nipate mshtuko. Huo ndio msongo aliyokuwa nao uliokaribia kuvunja mgongo wake. Huruma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bi Khadija anaambia Muhammad, nitakupa mali, kuna sehemu nitachukua mali asubuhi nitakupa uende ukawakomboe. Lakini Mtume anajiuliza, nitakomboa mpaka lini? Katika Quran, katika sura Duha, Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam amemkuta akiwa ni fakir, fa aghnahu, akamtajirisha. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka anakufa hakuwa na mali. Zilienda wapi? Msongo wa mawazo na huruma iliyomwelemea katika kukabili matatizo ya wanajamii alitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huduma kwa jamii ni wajib miongoni mwa wajibat za Waislamu, lakini ni katika mambo ambayo tumeghafilika nayo.
Na chanzo kabisa cha kuwa na hisia za huduma ni lazima uwe na chembe ya huruma katika nafsi. Katika Suratul Fatiha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim. Angalia, hii ni sura ya kwanza kabisa, Suratul Fatiha.
Waliohama kutoka eneo moja
Suratul Fatiha inaanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, mwingi wa huruma, mwenye kuwahurumia waja wake.
Kadi mpya kwa wapiga kura ambao kadi zao zimepotea au kuharibika. Kuboresha taarifa za
Alhamdulillah, sifa zote njema anastahiki Allah Rabbul Alamin, ay Rabbil Alamin, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Katika kulea kwake ni Ar-Rahman, yeye Allah ni mwingi wa huruma, Ar-Rahim, lakini pia ni mwenye kutawanya zile huruma kwa waja wake. Sura kuwa ya kwanza na ikawa ni ya utangulizi, ikaleta sifa za Mwenyezi Mungu. Allah ana sifa nyingi, lakini alizoziweka hapa manake ni sifa za kipaumbele. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah ni mwenye huruma, lakini habaki nazo hizo huruma, bali anazitawanya kwa waja wake. Chanzo kabisa cha kuweza kuhudumia jamii, huwezi kuwa na hisia za huduma kwa jamii kama hauna hisia ya huruma kwa wanadamu au kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ya mitume na waja wema waliotangulia yamejaa visa vya kutosha vya kuonesha hali ya huruma na kuihudumia jamii, mpaka makhalifa wakubwa wakubwa kuwakuta wanafanya juhudi ya kwenda kuchunguza matatizo ya watu na kwenda kuyakabili kwa namna mbalimbali. Soma history za mitume, soma historia za masahaba, soma historia za makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utaona chembe za huruma zilivyokuwa zimewatawala na namna walivyofanya juhudi za kuhakikisha kwamba wanaihudumia jamii, kuwapunguzia ukali wa maisha. Miongoni mwa ishara kubwa za huruma katika ulimwengu tunaoishi leo hii ni vile mwanadamu anavyoweza kushughulika na kutambua shida za watu na matatizo yao na kukaa kimkakati, mkaangalia namna mnavyoweza kutatua changamoto zinazowakabili wanajamii, kuanzia jamii ya Waislamu wenyewe na yanayowezekana pia kwa jamii nzima kwa ujumla wake. Huna namna ya kusema una huruma kwa kuonesha tu hisia za hisia za kinadharia bila kuingia katika utekelezaji wa kutatua hizo changamoto, akiwa ni mtu mmoja mmoja, lakini pia waunganishe nguvu kama umma wa Waislamu ili waweze kutatua changamoto zinazowakabili Waislamu ili waweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utulivu. Kwa mantiki hiyo, ndugu zangu katika imani, kujenga jamii tulivu kwa kulea watu wawe na huruma, wawe ni wema na wenye kutafakari hali za jamii na kufikiri namna ya kuzitatua ni miongoni mwa malengo makuu ya dini ya Uislamu. Kila palipo na fursa ya kuwalea watu, kuwakumbusha wajibu wao huu wa kujitoa, wakaziangazia nyanja zote za maisha, wakayaona matatizo yanayowakabili wanajamii na wakakaa chini kujadili namna wanavyoweza kutatua hizi changamoto, ni miongoni mwa malengo makubwa kabisa ya jamii ya Waislamu. Mchakato huu unategemea sana kuilea roho kwa hisia za upole na huruma, lakini pia kuzionyesha sifa hizo kupitia utoaji wa zaka utoaji wa sadaka, utoaji wa wakfu na kadhalika, pamoja na kuihudumia jamii. Tulelewe katika njia ambazo watu watakuwa na hisia za huruma kinadharia, lakini kiashiria kinachoweza kuthibitisha kwamba watu hao wana huruma, lazima wawe ni watoaji wa sadaka, watoe zakati, watoe wakfu, lakini katika kutoa wazipeleke katika jamii, wakahudumie, wakatatue matatizo yanayowakabili wanajamii. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika watu ambao kwa mada hii, kwa idhini ya Allah, mpaka tunaimaliza, kila mmoja awe na hisia za kuyaona matatizo ya jamii na namna ya kuweka mkakati ya kuyakabili kwa njia iliyo bora anayoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ndugu zangu katika imani, kujitoa katika kuihudumia jamii ni miongoni mwa fursa nyeti kabisa, fursa muhimu sana za kukidhi deni miongoni mwa madeni makubwa tulionayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni deni la shukurani kwake, deni la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi za Qur'an ameonyesha watu wengi ni watovu wa shukurani. Moja ya aya Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun, kwa hakika tumekuwekeni, tumekumakinisheni katika ardhi, tukakuwekeni njia za kupata kila mnalolihitajia kwa ajili ya maisha yenu, lakini qalilan ma tashkurun, shukurani yenu ni ndogo sana kwa Mwenyezi Mungu. Imagine, huyu ni muumba wetu, anaonesha ametuwekea kila kitu, tunakichukua tunatumia tunavyotaka katika dunia, tunapata manufaa ya kila kitu, lakini tumekuta tumewekewa. Kisha Allah anasema qalilan ma tashkurun, mna shukurani ndogo sana, bali hamshukuru chochote. Kujitoa kwa ajili ya huduma ya kuihudumia jamii ni moja ya malengo makubwa ya Uislamu, lakini pia inamsaidia mja kutumia fursa hii kukidhi deni kubwa miongoni mwa madeni anayodaiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika shukrani. Lakini pia nataka nikwambieni kwamba kuhudumia jamii kwa kuwa na hisia za huruma ni moja ya mambo yanayoifanya dunia isalimike na mabalaa mbalimbali. Ni moja ya vichocheo vinavyomshawishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jamii nzima iweze kuhurumiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, warahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Na wenye huruma, wenye kuwahurumia waja wa Mwenyezi Mungu, atawahurumia yule Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Irhamu man fil ardi, hii ni kanuni ya msingi sana. Wahurumieni watu waliomo katika ardhi, yarhamukum man fis samaa, atakuhurumieni yule aliyoko mbinguni. Angalia hii kanuni ya msingi kabisa. Wenye kuhurumia atawahurumia mwenye kubeba rehma zote, mwenye kubeba huruma zote. Irhamu man fil ardi, wahurumieni viumbe wa Mwenyezi Mungu waliomo katika ardhi. Yarhamukum man fis samaa, atakuhurumieni aliyoko mbinguni, wala si mwingine hapa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenda katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yarham la yurham, yule ambaye katika nafsi yake hana chembe ya huruma, haoni shida za watu, wala akawa na hisia za kutatua shida zao, la yurham, ndivyo hivyo hivyo pia hawezi kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msingi mkuu wa mafanikio katika huu ulimwengu Ni watu kuwa na hisia za huruma, kisha wakakaa pamoja wakafikiri namna ambavyo wanaweza kuzitatua. Kampeni ya kutoa mali na kutoa huduma kwa jamii inahitajika sana katika jamii ya sasa, ambapo hisia za udugu, pengine wanadamu wangeweza kutegemea udugu, lakini udugu umedhoofika, hisia za udugu zimedhoofika sana. Amani na utulivu pia vimetoweka, lakini chuki na uadui vimeota mizizi kwa kiasi kikubwa. Na ulimwengu kwa sababu ya hali duni walionayo watu, kila kukicha watu wanaibua mifumo ambayo kwa taswira ya nje utadhani wanakwenda kutatua changamoto za hali za maisha, lakini katika uhalisia unakuja utapeli kwa majina ya sura nzuri. Leo utashangaa watu wazima na vijana, hata wale wanaojibidisha kuipata pesa kwa shughuli kwa wakati mgumu sana, kwa kuhangaika mno, lakini bado anatenga pesa yake pale, anakwenda kubeti kutafuta pesa nyepesi kwa njia rahisi, lakini mwisho wa yote analiwa zote. Na katika vitu ambavyo vimeingia katika jamii na watu wanavyoendea kwa pupa kabisa ni mambo hayo ya kamari. Ni kwa sababu jamii ya Waislamu hatujatazama kwamba hii shida ipo. Sasa kama jamii hatushughuliki na kuona kwamba kuna shida ya kutatua shida ya uchumi, automatic watu watakuja waharibifu, hata kile kidogo alichokibakiza pia kitachukuliwa. Kuna haja ya kufikiri sana, tunaweza kufanya nini? Inaweza isiwe misikiti yote, lakini naamini kupitia sehemu yetu hii hawezi kukosekana watu ambao wanasema hapa tulipofika tuna jambo tunaweza tukalifanya kwa ajili ya huduma kwa jamii. Masala ya elimu, watu wanaweza kuwa na watoto wana uwezo mzuri wa kielimu, lakini bado hawawezi kwenda kupata elimu inayostahiki kwa sababu jamii ya Waislamu haijakaa vizuri. Udugu wenyewe katika nasaba ya binadamu umepotea. Unamkuta mtu anaishia katika level fulani ya kielimu, angeweza kwenda akawa na msaada mkubwa sana kwa jamii ya Waislamu, lakini kwa sababu watu hawajashikana vizuri sana, wanaishia tu kuswali katika msikiti kama hivi, watu wanatawanyika. Ndio maana tukasema lazima tuzungumze mada hii kama wajibu wa waumini katika jamii, tuweke mikakati ya namna ya kutatua changamoto hizi. Changamoto za kiafya, mtu anaweza kuumwa mpaka akafa, hana uwezo wa kwenda hospitali ya kutatua tatizo lake, na jamii ya Waislamu imekaa wanaswali tu wanatawanyika. Pana shida hapa. Ni lazima tufikiri kwa pamoja namna ya kwenda kutoa huduma katika jamii. Tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie iwe ni sehemu ya utangulizi wa mada yetu. Inshallah mada yenyewe tutaianza vizuri katika wiki ijayo.